لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، الثبات على قول الحق ni kusimama juu ya kutamka maneno ya haki. Maneno haya tunayapata ndani ya manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya hadith alladhi rawahu Muslim an Ubadah ibn Samit, anasema Ubadah ibn Samit, bay'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tulichukua bai'a kutoka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala sam'i wa ta'a, ya kwamba tutamsikiliza na tutamtii mtume alayhi salatu wasalam. Akataja baadhi ya mambo ambayo amechukua bai'a juu yake yeye pamoja na masahaba. Baada ya hapo anasema Ubadah ibn Samit, wa ala an naqula bil haqq, na kwamba na tumechukua bai'a, tumechukua kiapo na moja na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala an naqula bil haqq, ya kwamba tutasema maneno ya haki. La nakhafu fillahi lawmata laim, hatumuogopi yoyote katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatuogopi lawama ya mtu yoyote anayelaumu. Hiyo ndio athabatu ala alhaq, athabatu ala qawli alhaq, kusimama juu ya kutamka maneno ya haki. Hakuna hofu, hakuna kubabaika, wala hakuna kuingiwa na aina yoyote ya kicho wala kitisho. Inapofika wakati wa qaulul haq, unazungumza maneno ya haki, wala haifai wala si sawa sawa kwa Muislamu kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu za kidunia unayageuza maneno ya haki unayafanya maneno ya batil. Hayo sio mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, wala sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai'a ya masahaba inasema ala an naqula bil haqq, tuseme maneno ya haki, wala nakhafu fillahi lawmata laim, wala hatuogopi lawama ya mtu yote. Anayelaumu alaumu, anayetoa maneno atoe maneno, anayesema aseme, lakini maneno ya haki lazima yazungumzwe ndani ya dini ya Kiislamu. Ndani ya mji wa Madina, Abu Dharr al-Ghifari, afwan, ndani ya mji wa Makka, Abu Dharr al-Ghifari amekuja kusilimu kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Akaingia ndani ya mji wa Makka, akamaliza kusilimu, akatamka maneno ya shahada. Alipotoka Abu Dharr al-Ghifari anaiambia nafsi yake kwamba siondoki mji wa Makka mpaka nitamke maneno ya haki. Qala Abu Dharr, wallahi la abrahu Makka hatta asrukha biha baina dhahrani Quraish, siondoki mji wa Makka mpaka nitamke maneno ya shahada, Makuraish wote wanisikie mji wa Makka. Abu Dharr al-Ghifari na akayafanya hayo aliyoyasema, na yakamfika yaliyomfika. Akaja Al-Abbas ammi yake Mtume alayhi salatu wasalam, akamuokoa Abu Dharr, wal hadithu inda Muslim. Akamuokoa Abu Dharr al-Ghifari, akamwambia Al-Abbas, wallahi la abrahu Makka hatta asrukha biha thaniya, siondoki mji wa Makka mpaka kesho nirudie tena kama nilivyofanya leo. Asimame katika mji wa Makka aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika sira ya Imam Adh-Dhahabi au katika sira ya Imam Ibn Hisham anasema ndani ya mji wa Makka walikaa masahaba. Katika mazungumzo ya masahaba pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam, masahaba wakasema hawa Makuraish ndani ya mji wa Makka hakuna mmoja wao ambaye ashaisikia Qur'ani ikisomwa. Nani atakayesimama kutamka na kuisoma Qur'ani mbele ya Makuraish? Akasimama Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, sio ati amesimama Abdullah ibn Mas'ud kwa sababu ni mpiganaji mvita mkubwa, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa na nguvu. Kalla, hasha lillah. Nenda kasome tarikh, kasome sira. Abdullah ibn Abbas alikuwa na mwili aina gani? Alikuwa na mwili dhaifu. Hata wakati mwingine alipokuwa anapanda mnazi, masahaba wakamuona, walipoona miguu yake wakacheka. Mtume alayhi salatu wasalam akawakemea.
Alikuwa na mwili dhaifu, lakini nguvu ya iman na nguvu ya thabat aliyokuwa nayo ni sawa sawa na uzito wa ulimwengu huu. Akawaambia sahabatu Rasulillah, mimi nitaifanya kazi hiyo. Akaambiwa la, sio wewe Abdullah ibn Mas'ud. Nuridu rajulan lahu ashira hatta tamna'u an Quraish. Tunahitajia mtu ambaye ana kabila tukufu, mtu ambaye ana kabila la nguvu. Lao atazungumza maneno haya, Makuraish wataogopa kumgusa. Abdullah ibn Abbas alikataa. Akawaambia mimi ndiye nitakayesimama, hakuna mtu atakayekwenda kunipinga. Akasimama wakati wa adhuha, jua kali, kabla ya dhuhuri. Akasimama mbele ya Makuraish akawaambia bismillahir rahmanir rahim. Makuraish wako katika nadi yao, wako ndani ya maskani yao katika mji wa Makkah. Wanasikia maneno haya yanasomwa na Abdullah ibn Mas'ud. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Quran, khalaqa al-insan, 'allamahu al-bayan. Abdullah ibn Mas'ud anaendelea kusoma maneno haya katika suratul Rahman. Masahaba Makuraish wanasikia maneno kwa mara ya kwanza ndani ya masikio yao. Wakasimama wote wakaambiana, hebu nyamazeni. Madha yaqulu ibn ummi abd? Walikuwa wanamuita ibn ummi abd. Anasema nini ibn ummi abd? Qala ahaduhum, mmoja wao akasema, innahu yatlu kalaman mimma jaa bihi Muhammad. Anasoma maneno katika yale aliyokuja nayo Muhammad. Makuraish wakasema ya waila, ole wake leo ibn ummi abd. Wakaenda wakamtandika na wakampiga na wakammaliza. Akaondoka hapo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah. Uso wake umemalizwa, madamu yanamtoka. Anawaambia masahaba, la in shi'tum la a'udanna biha thaniya, lao mutataka kesho nitasimama tena niwasomee sura nyingine. Allahu akbar. Athabat ala qawli alhaq, watu wanasimama juu ya kutamka maneno ya haki. Hakuna hofu wala hakuna mudahana